Mara baada ya kufikia ukingoni kwa msimu wa 2019-2020 kwa hapa nchini Tanzania, Vodacom Premier League, ligi kuu Tanzania bara, na mabingwa wa ligi hiyo wakitambulika kuwa ni wekundu wa Msimbazi Simba, ambao pia wamefanikiwa kuweza kulitoa kombe la FA, lakini pia ngao ya jamii ndio waliofanikiwa kuweza kulitoa. Kwa hiyo kwa msimu huo ambao umemalizika walifanikiwa kuweza kutoa makombe matatu, na hivyo mara baada ya kumalizika wachezaji wao waliweza kupewa mapumziko kabla pia kuja kuendelea tena na msimu unaofuata wa 2021, ambako tayari pia ratiba imeshakwisha kutajwa ni kwamba ligi kuu itaendelea mwezi Septemba mwanzoni kabisa tarehe 6, na mara baada ya hapo, kabla ya hapo pia Simba watacheza mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Namungo pale mkoani Arusha kunako dimba la Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta. Mchezo huo wa ngao ya jamii unaopigwa tarehe 29 mwezi wa 8 itakuwa moja ya siku nzuri zaidi saa 10 za jioni, ukitazama moja kati ya mchezo mzuri pia ambao wekundu hawa Msimbazi Simba watatazamwa kama watauanza msimu vyema ama watauanzaje, lakini wataanza pia na mchezaji Bernard Monson. Tuachane na hilo. Winga hatari wa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara tatu hapa Tanzania, nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Luis Jose Miquissone, mara baada pia kuwasili nchini kwao kwa mapumziko ambao wamepewa kama timu na baadhi ya wachezaji pia, alipata fursa pia kuweza kufanya kikao na katibu mkuu wa shirikisho la soka pale Mozambique, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia viliweza kutengeneza mazingira mazuri ya kukutana, lakini pia kuweza kueleza masuala kadha wa kadha. Lakini jambo ambalo limekuwa la furaha zaidi kwa Luis Jose Miquissone pamoja na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni pamoja mara baada ya kikao hicho kutamatika, nyota huyo Luis Jose Miquissone aliyepo ambaye pia acheza hapa nchini kwa kiasi kikubwa, yuko nchini kwao kwa mapumziko mafupi ambao alipatiwa, alimpatia zawadi ya jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba kiongozi huyo wa soka wa Mozambique. Jezi hiyo ambayo ni imeandikwa jina lake ni jezi ya Luis Jose Miquissone ambayo ni jezi nambari 11 ya wekundu wa Msimbazi Simba, akionekana akimkabidhi kwenye picha, ikiwa ni moja ya heshima, lakini pia njia mojawapo ya kuendelea kuitangaza club na kuonyesha jinsi na namna ambavyo mambo kwa kiasi kikubwa yanakwenda. Huu umekuwa ni utaratibu wa kipekee kweli kweli, hasa kwa wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, na nadhani pia yako baadhi ya mapendekezo ya mashabiki yanayopita katika mitandao mbalimbali kwamba Simba wakati wanafanya maandalizi ya michuano ya kimataifa, lakini pia kama watakuwa na michezo ile pre-season ya kirafiki, basi wahakikishe wanacheza hata na timu ambazo zinatoka katika mataifa ambayo wachezaji wao wa kimataifa wanatokea, kwa maana kwamba kama Mozambique hapa anapotokea Luis Jose Miquissone, lakini pia Zambia kule anatokea Clatous Chama, Rwanda, popote pale ambako kutakuwepo Kenya, wacheze na timu yoyote kutoka katika mataifa hayo, pia kuweza kuendelea kutengeneza urafiki, lakini pia kufahamu na kupata wachezaji wengine wazuri zaidi kutoka katika mazingira hayo tofauti tofauti. Hii ikiwa ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia vitaendelea kuunganisha na kuweza kugundua wachezaji wengine zaidi katika misimu ijayo. Popote pale ulipo, hakikisha unaniachia maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuyaandika moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin Novati. Hakikisha pia una subscribe kupitia hapa Dream Online TV ili kupata taarifa zote mbalimbali za kimichezo. Kama bado haujafanya hivyo, nitambue tu mchango wa baadhi ya wadau wachache kati ya wale wengi ambao wamefanikiwa kuweza kuyaacha maoni yao kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nianze na Luke Nashi Mohamed Malauzi, nitambue uwepo wa Lux Bukulu na nitambue uwepo wako pia, lakini pia nitambue uwepo wa Lucas Bukulu, Masha Elieza, nitambue uwepo wa Matthew David Ntandu, Andrew Mwanahanji, nitambue uwepo wa Mina Mlihan, nitambue uwepo pia wa Chenge Moses, nitambue uwepo wa Mohamed Mcheni, nitambue uwepo pia wa Elias Nyondo, Kasi Augustin, nitambue uwepo pia wa Baraka Leganga, nitambue uwepo wa Samuel Chesham, nitambue uwepo wa Hassan Kumba, nitambue uwepo wa Sulhaf Vuai, nitambue uwepo wa Vicky Edwin, nitambue uwepo pia wa Edwin Leonard pamoja na Federiki Isaya, nitambue uwepo wa Andrew Kivuyo, nitambue pia uwepo mwingine wa wadau kadhaa hapa kabla sijamaliza maliza, Enoch Lutema, Ananian Brandin, Cosmas Daudi, nitambue uwepo wa Elias Nyondo, Hussein Kani, Elias Mwiri, nitambue uwepo wa William Mpuka, Ananian Brand, Zuberali Pedro, nitambue uwepo wa Shabani Kawambwa, Octavian France, Godi Rite, nitambua uwepo wa Ruti Mwakola Wakola pamoja na Selemani Ali Mesha Kubali, lakini Benjamin Julius. Ni tambua uwepo hao wachache kati ya wale wengi ambao wamefanikiwa kuweza kuiacha maoni yao hapa. Baada ya hapo pia unaweza kuungana nao ukaacha maoni yako, nami nitapita nayo na kuweza kutambua uwepo wako kupitia hapa Dream Online TV. Nikutakia wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali. Simba wanadai Jumatatu wana jambo lao. Nadhani litakuwa jambo la aina gani? Uko tayari kuweza kulipokea ama waendelee kufyatua?